Wa mkoa, Sheikh wa wilaya, imamu, viongozi wote wa dini, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana Singida. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametangulia Shekhe wa mkoa kuzungumza maneno mazito sana ya Mwenyezi Mungu. Sisi wengine ni wanafunzi, jukumu letu ni kupokea. Mimi nina mambo mawili. Ya kwanza nianze kumshukuru yeye. Ukiona kiongozi wa dini tena wa nafasi kubwa kama hii ya mkoa anatukumbuka kwenye jambo kama hili la ibada, lazima mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi amenipa taarifa katika kumi la kwanza na bado akarudi akanikumbusha tena, "Bwana Mheshimiwa Mbunge, unakumbuka jambo hili?" Nikamwambia Shekhe, nakumbuka, inshallah tamuomba Mwenyezi Mungu niweze kuhudhuria. Bungeni tunaendelea na vikao vya kamati, wiki ijayo tunaanza bunge rasmi. Na mimi nimetoka bungeni moja kwa moja, hata sijaweza kuripoti kwa mkuu wa wilaya. Tumekutanishwa kwenye ibada hii ya mzee wetu, ni jambo la kheri sana. Wangu wilaya tumekutana sisi Tanga tangu 2018 19, mimi nikiwa naibu waziri, tumefahamiana huko. Sasa alipokuja tumepeana hongera kwenye simu na karibu Singida kwenye simu, namwambia bwana, tutapata wasa nije. Sasa nilipanga niende kesho, lakini ibada hii imetukutanisha. Takbiri. Kwa hiyo ibada hii imekuwa njema sana, imetukutanisha leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kesho naenda kumalizia ibada, imeshamaliza kila kitu, huyo amesoma hapo amemaliza kila kitu. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kufanya kazi na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tufanikiwe yale tuliyoyakusudia. Ndugu zangu, namshukuru Sheikh wa mkoa kwa sababu ukimwona kiongozi anakukumbuka kuja kwenye ibada kama hii ambayo ina mambo mawili. La kwanza, sisi wote tulioshiriki hapa tunakuwa tumesamehewa dhambi zetu, lakini pia yule aliyekusudiwa pia naye tumemwombea kusamehewa dhambi zetu. Hili ni jambo kubwa sana, lakini kubwa zaidi, kumi lenyewe hili la pili ni la kuomba msamaha. Kwa hiyo ninaona kama nafungua ukurasa mpya kwenye majukumu yangu ya kazi kupitia ibada hii ya mzee wetu Sheikh Nassor Issa. Lakini ndugu zangu, jambo la pili, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninyi mnafahamu kabla ya kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kulikuwa na taharuki kubwa sana ya vitu kupanda bei, ikiwemo na sukari. Na sukari ilikuwa imepanda bei wakati huo, sisi tukawa tayari tumeanza kuwa na wasiwasi, tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sukari ikiwa imepanda bei, yawezekana na wale wafanya biashara wasiokuwa waaminifu wakapandisha na bidhaa zingine bei. Jambo hili kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kwenye Kwaresma hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa nafuu kubwa sana. Bei haikupanda ya sukari, na sukari tumeweza kuinunua mpaka sasa nadhani kwa bei elekezi 2800, 3000, 3200. Takbiri. Lazima tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kumi la pili na inshallah tutamaliza kumi la tatu tukiwa na hali yetu hii, na bado bidhaa zitaendelea kushuka bei. Na mimi pia nikishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, ni jukumu letu sisi kuendelea kuwaomba wafanya biashara. Hakuna fursa ya kupata faida kwenye mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, lakini kwenye Kwaresma hii ambayo tunakwenda kumalizia, yote ni wakati mwafaka kwa sisi sote wa Tanzania, Wanasingida kuungana kwa pamoja kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na majanga na mambo yote ambayo yanaweza kusababisha tusifikie malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa ni jambo kubwa mno na kumshukuru sana Rais wetu kwa kuamua kwa dhati kuonyesha msimamo wake kuhakikisha bei elekezi ya bidhaa zinazotolewa ziweze kutolewa kwa bei elekezi ya serikali, na jambo hili limefanikiwa. Sisi sote tunapofanya ibada tumwombee na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ampe baraka kwa mapenzi yake mema, amjalie kuliongoza taifa hili na kuweza kufikia mahali ambapo taifa hili likiwa salama.
Lakini mwisho kabisa, Shekhe amezungumza jambo kubwa kwenye Ramadhani hii. Kwa kweli ninyi wote ni mashuhuda, ukizunguka mitaani na kwingine kote, hali imetulia, utulivu wa amani upo wa kutosha. Hatuna matendo yale ambayo tuliyazoea kuyaona huko zamani. Sasa tunatarajia, na mimi nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, tunapomaliza mwezi mtukufu huu tuwaonyeshe wananchi kwamba haikuwa mwezi mtukufu, sisi sote tumeamua kurudi kwenye matendo yale mema, tuweze kuwatumikia watu, lakini tuweze kufanya shughuli zetu kwa uhuru. Tuache kwenda kwenye maeneo ambayo tunajua kabisa haya yanahatarisha amani, haya yanafanya tutafsirike vibaya. Sisi Waislamu tuwe kielelezo kizuri, tuwe taswira nzuri kwenye jamii, kwamba wasije wakasema sasa imefika na siku ya Idi na siku zinazofuata wakaona sasa, unaona Waislamu washafungua, unaona shughuli mtaani hiyo. Sasa huko hatutaki kwenda, tunataka waone kila siku wanapoamka, waone kama mwezi mtukufu unaendelea. Inna lillahi wa assalamu alaikum. Nashukuru sana ndugu zangu na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana, naomba umkaribishe
Nashukuru sana. Basi nisibaki hivi ya kwako, ningechukua jukumu lako la kumkaribisha kiongozi wangu bosi wangu, ningekuwa nimevuka mipaka. Kwa heshima hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyopewa na Sheikh wa Mkoa, ameendelea kunipa heshima kubwa ya kukaribisha kwenye hadhara hii. Ameeleza malengo ya hadhara hii, na wewe nadhani hii ndio hadhara ya kwanza ya Kiislamu unakutana nayo, na hadhara hii ya Sheikh wa Mkoa tena ya nyumbani. Sisi wengine tunafaidika naye sana. Wakati wowote nikimwalika nyumbani kwangu anakuja, wakati wowote nikiwa kwenye shughuli kwingine tunamhitaji Sheikh wa Mkoa, nikamwambia mimi naweza kumwambia, anafika kwa haraka, hakuombi mafuta wala hakuombi vocha, anakuja mwenyewe. Takbir! Sisi kule kwenye siasa tulishawaambia watu piga makofi. Sasa Sheikh mkuu wangu wa wilaya, sasa nichukue fursa hii kukaribisha uweze kusaidia hadhara hii, lakini pia wanahitaji kupata neno lolote la faraja. Lakini karibu sana Singida, karibu wageni na Waislamu.
Shehe wangu katika mkoa wetu wa Singida, Mheshimiwa mbunge wetu, mashehe wote ambao wako hapa, ndugu zangu watu Waislamu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Takbir, takbir!
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shehe wangu Sheikh Nasoro, shehe wetu mkuu katika mkoa wa Singida, salamu hii ya takbir nimeipenda kweli. Niko Dar es Salaam, niko na marafiki zangu wengi sana pale Temeke. Sasa wao hiyo wanaitamka kwa malingo kweli, yaani hawaendi moja kwa moja kusema takbir,